Hapa application hii imeruhusiwa kufanya vifuatavyo. Kwanza, inachukua picha. Umeona? Pili, ina uwezo wa kujua location ya mahali ulipo. Lakini tatu, ina uwezo wa kujua uliwapigia simu, contact zako na vitu vingine. Lakini cha mwisho kabisa ni sensitive information, ni message zako. Application hii imepewa ruksa ya kupitia message zako. Can you imagine? Hilo ni jambo ambalo natakiwa ulifahamu. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuizuia application hii, na ninachokifanya hichi hakitozuia ufanyaji kazi wa application, na ndio kitu ambacho nimefurahia kwamba unaruhusu application hii isisome message zako. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa hiyo nitakwenda kuizuia. Bwana, habari na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nimekuletea kitu cha kipekee sana na cha kitofauti. Nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kuzuia application za mikopo kuiba taarifa zako muhimu sana, nikiwa namaanisha taarifa zako za simu, yani namba za simu au contact, lakini pia message pamoja na taarifa zingine kama vile calls, yani watu unaowapigia na vitu kama hivyo. Nilishaelekeza kwenye video iliyopita, kama haufahamu ni kwamba unapokuwa unatumia application kama hizi, huwa wanakusanya taarifa zako za muhimu, nikiwa namaanisha ukishajiunga tu unachukua namba zako za simu zote, nikiwa namaanisha contact zako zote wanakuwa nazo, lakini pia unavyozidi kutumia wanakuwa wanazidi kusoma message zako na contact zako na kujua labda unawasiliana sana na nani na nini. Na hiyo yawezekana kwao ni ya muhimu kwa sababu za kiusalama, na ikitokea labda umekimbia na pesa au namna ya kukupata kirahisi na kukufanya ulipe pesa zao kirahisi. Lakini pia inawezekana unalipa mkopo kwa wakati, lakini huhitaji wao wawe na taarifa zako za msingi. Na kimsingi tunasema hizi taarifa ni za kwako na wewe ndio mwenye ruksa ya kuruhusu mtu fulani awe na taarifa zako au asiwe na taarifa zako. Kwa hiyo una mamlaka kabisa ya kuzuia taarifa hizo. Kwa hiyo sasa, ili kuwezesha simu yako kuzuia application hizo za mikopo kuto kuchukua taarifa zako za simu, sasa nakwenda kukuelekeza kirahisi kabisa kupitia simu yako mkononi. Okay, kama tayari una application yoyote ya mkopo, nataka ufanye jambo hili. Na kuna baadhi ya watu wameshanipa ushuhuda na wamelalamika, yani application hizi za mikopo, kuna mtu alichelewa kulipa siku chache, lakini cha kushangaza ni kwamba wakapigiwa simu na kutumiwa ujumbe watu wake wa karibu wote kwamba mtu fulani halipi pesa kwa wakati, na ni jambo ambalo sio zuri kabisa, linakuharibia CV, status yako na uaminifu kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa cha kufanya, nataka ufanye hivi. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza tutaenda kwenye settings, lakini njia hii rahisi kupitia application yote ambayo unaitumia kama kwa ajili ya mkopo. Mfano kama mimi hapa natumia application hii. Kwa hiyo njia ya kwanza utaihold application hii moja kwa moja na kuelekea sehemu hii imeandikwa app info. Kama unatumia simu itaonyesha hivyo, lakini njia rahisi ambayo inaweza kufanya kazi kwa simu nyingi, nenda sehemu ya settings. Ukifika kwenye settings, nenda sehemu ya apps, sehemu ambapo utaweza kuona application zote. Unaweza kuisearch hapa juu sehemu ya search, lakini ukiachana na kusearch unaweza ukaishuka chini tu utakutana na application yako ambayo unaitumia kwa ajili ya mikopo na vitu vingine. Okay, baada ya kuwa umefika kwenye application yako husika na kuigusa ili ifunguke, itaonekana kama hivi, itaonyesha taarifa zote. Lakini sasa hapa nachotaka ni tukifanya ili kuizuia application hii isiweze kuchukua taarifa zetu za msingi, tunakuja kwenye sehemu hii ya permission. Permission ni sehemu ambayo inairuhusu application kukusanya ama kuchukua taarifa zako za msingi kutoka kwenye simu yako. Kwa mfano tukigusa sehemu ya permission, utaona hapa application hii imeruhusiwa kufanya vifuatavyo. Kwanza, inachukua picha. Umeona? Pili, ina uwezo wa kujua location ya mahali ulipo. Lakini tatu, ina uwezo wa kujua uliwapigia simu, Contact zako na vitu vingine. Lakini cha mwisho kabisa ni sensitive information, ni message zako. Application hii imepewa ruksa ya kupitia message zako. Can you imagine? Hilo ni jambo ambalo natakiwa ulifahamu. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuizuia application hii, na ninachokifanya hichi hakitozuia ufanyaji kazi wa application, na ndio kitu ambacho nimefurahia kwamba unaruhusu application hii isisome message zako. Kwa nini wafanye hivyo? Kwa hiyo nitakwenda kuizuia. Nikigusa mfano hapa kwenye SMS chini kabisa, nagusa hapa, nabonyeza sehemu hii ya deny, nakataa. Umeona, ukikataa hapo, ukikataa kama hivyo, unarudi unakataa na hapa, umeona, unarudi unakataa, unarudi unakataa na kamera, unarudi kirahisi kama hivyo. Umeona, kwa permission huja allow hii application ichukue chochote kutoka kwako. Kama unavyoona mwanzoni ilikuwa iko denied kutumia kalenda tu, na hiyo haina maana. Kwa hiyo vyote nimevikataa hivi, kwa hiyo nimewakataa. Ukirudi mwanzoni kwenye application, ikijaribu kuitumia application hii, kama unavyoona hapo, naifungua application na application inafunguka vizuri na inafanya kazi kama unavyoona. Ina uwezo wa kukopa mkopo wangu, hiyo inaonyesha hapo mpaka 124,000. Kama unatamani kufahamu namna gani ya kukopa, nimeelekeza kwenye video zingine, lakini this video was kwa ajili ya hiyo namna gani unaweza kuzuia application hizi. Na kama unavyoona application itafanya kazi vizuri na umeshazuia wao kupata taarifa zako zozote. Kwa hiyo unakuwa salama na taarifa zako zinabaki zako. Hii ni Maujanja Zone. Kama umependa video hii, hakikisha una like na kushare na watu wengine ambao wanatumia application hizo. Hakikisha pia una comment na kuniambia jambo lolote hapo chini, na tukutane kwenye video nyingine. Bye.